Yes, alright. Moja kati ya story ambayo ina trend this time around kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu msanii kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz Simba all the way kutoka hapa Tanzania ndani ya Tandale. Na issue kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba Simba Diamond Platnumz amethibitisha kusaini msanii mpya chini ya record label hiyo. Diamond kupitia IG story yake ameshare picha ya mkataba akionyesha kumsaini msanii mpya na kuandika "A new icon is coming baby", na ni issue ambayo of course imekuwa inazungumzwa sehemu mbalimbali, na ikumbukwe siku ya finali ya Bongo Star Search Diamond Platnumz alithibitisha kwamba huenda akawasaini washindi wawili. Namzungumzia msanii ambaye alishinda taji la Bongo Star Search na namba 2 yake ambao Diamond Platnumz alipredict kwamba huenda akawasaini katika record label ya WCB. Sasa ni habari ambazo wengi wanazihusisha kwamba huenda wasanii hao wameshasainiwa au wamekuwa undersigned chini ya record label ya WCB, lakini pia wapo ambao wanazungumza pia huenda kuna wasanii wapya ambao hatuwafahamu ama msanii mpya ambaye hatumfahamu ambaye tayari kashaweza kupata deal la kusainiwa katika record label hii kubwa ya hapa barani Afrika. Na hii ni baada ya hivi karibuni pia kutangaza kusanii wasanii hao wawili, na pia Diamond Platnumz ikumbukwe hivi sasa ndani ya record label ya WCB kuna wasanii watatu, na ikumbukwe yupo Lava Lava, Zuchu na Dvoice na Mbosso pia ameondoka. So by the way unaweza kuona kwamba Diamond Platnumz ameona kwamba kama asaini hivi msanii mwingine ambaye huenda akaleta impact, kwa sababu tumeona kwamba Dvoice alianza taratibu, lakini by the way finally tukaona kwamba msanii huyu ameweza kugain momentum na amekuwa msanii ambaye tishio zaidi barani Afrika sasa hivi ama hapa Tanzania, na wapo ambao wanasema kwamba Dvoice ameweza kumshusha msanii Jay Melody. By the way, karibu sana ni Fim Online, na naambia hapo chini kwenye comment section kwamba una expect kwamba Diamond Platnumz atakuwa kamsaini msanii gani, na je, una wish kwamba Diamond Platnumz ataweza kupata kipaji kingine kikubwa kama vile Lava Lava ama Rayvanny na Harmonize, the way ambavyo waliweza kutikisa barani Afrika na kutengeneza icon nyingine katika bara hili la Afrika. So guys, bye bye, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.